Juu. Amani yetu haipatikani katika vitu. Furaha yetu hailetwi na vitu. Vitu vinaharibika, vitu vinapotea, lakini yuko mmoja anapopata nafasi kwenye moyo wa mtu, ana uwezo wa kuwa chanzo cha amani wakati wote. Anaweza akawa nguvu yako wakati wa magumu, anaweza akawa ushindi wako wakati wa mapito. Bado hata sasa Bwana ni mwema, bado hata sasa Mungu yupo pamoja nasi, bado hata sasa Mungu hajatuacha, bado hata sasa mkono wa Bwana ni hodari juu ya taifa letu. Pokea sifa za kanisa lako, pokea sifa za kanisa lako. Tunakuinulia sifa mbele zako. Unastahili Bwana, unastahili Bwana, unastahili Bwana, unastahili Bwana, unastahili Bwana kupokea sifa, kupokea sifa. Unastahili Bwana, katika jina la Yesu ali hai, katika jina la Yesu ali hai, katika jina la Yesu ali hai. Sema amina kwa jina la Yesu. Sema amina kwa jina la Yesu. Wakati ambapo ninatafakari, nilipokuwa ninatafakari kile ambacho nitakwenda kusema mchana wa leo, nikawa ninaendelea kumuona Mungu katika mapana. Watu wa Mungu, katika wakati tunaopitia tunamhitaji sana Mungu kuliko kitu kingine chochote. Giza linapoingia, kitu pekee kinachoweza kulikimbiza giza ni nuru. Nuru inapotokea, giza linaondoka. Kitu pekee kinachoweza kuiondoa huzuni ya moyo wako ni kulipokea lile ambalo limetokea, alafu ndipo Mungu anaingilia kati, huzuni inaondoka. Usipoweza kulipokea ni sawa na mtu aliyefunga mlango wakati anahitaji msaada wa kutoka nje. Ili utoke, lazima mlango ufunguke. Ili amani irejee, lazima moyo wako, nilisema siku ile ya Ijumaa, ni lazima utubu. Lazima utubu. Ukitubu unaruhusu uponyaji wa jeraha la moyo wako. Ukitubu unampa nafasi Mungu kufanya jambo jipya. Usipotubu, moyo wako unaendelea kufungana, unaendelea kufungana. Mchana wa leo niko hapa kusema Mungu kwetu sisi ni kimbilio. Na kama Mungu kwetu sisi ni kimbilio, basi.
Mungu kwetu sisi ni ngome imara. Wakati wa taabu, wakati wa mapito, Zaburi anasema, kitabu cha Zaburi ya 46, Zaburi ya 46 ule mstari wa kwanza hata wa tatu.
Kitabu cha Zaburi 46 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa tatu, maandiko yanasema, Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu,
Mungu kwetu sisi, sisi Tanzania, sisi kanisa lake.
msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso.
Msaada utakaoonekana, msaada utakaoonekana. Si vyote unaweza ukavikimbilia vikakupa msaada. Jifunze kujua ni nini unachokikimbilia wakati wa taabu yako, ni nini unachokihitaji wakati wa mateso. Inaweza ukakimbilia jambo ukazani litakusaidia, kumbe likakuzamisha tena, au likaongeza uchungu juu ya uchungu. Wakati wa taabu yako, wakati wa maumivu yako, inawezekana hata rafiki yako asiwe mponyaji wa moyo wako. Wakati wa hilo unalolipitia, inawezekana hata watoto wako wasiwe sehemu ya amani yako. Lakini Bwana anatusemesha mchana wa leo, sisi tuaminio, sisi tuliokombolewa, sisi tunaolitia jina la Bwana, Mungu kwetu sisi ni kimbilio. Anasema yeye ni kimbilio. Mchana wa leo Tanzania tumkimbilie Bwana. Mchana wa leo wa mama tumkimbilie Bwana. Mchana wa leo tuwaambie walioinamisha mioyo ya kwamba tunaye ambaye ni kimbilio letu, tunaye ambaye ni msaada wetu. Na tena Biblia inasema ni msaada tele, ni msaada tele, ni msaada tele. Nachotaka nikutie moyo mchana wa leo, katika nyakati ngumu, katika nyakati za kukuumiza, mfanye Mungu kuwa kimbilio lako. Mfanye Mungu kuwa msemaji wa moyo wako. Si kila mmoja anaweza akausemesha moyo wako na moyo ukamuelewa wakati wa maumivu na pito unalolipitia. Sio kila mmoja. Kuna wakati hata mama unaweza akaja ukamwambia wewe ndio chanzo cha maumivu yangu, baba yako ukamwambia ndio teso. Inawezekana unadhani akawa ni sehemu ya kuondoa maumivu ya moyo wako, asiwe sehemu. Lakini Mungu amenipa neema, amenijalia mchana wa leo nikukumbushe, inuka, jikung'ute mavumbi yako, anza kuiona njia tena inaanza kuwa nyeupe, anza kuyaona matumaini tena yanarejeshwa. Ikiwa Biblia inasema wote waliomkimbilia Bwana, wote waliomkimbilia Bwana, Bwana hakuwaacha wala hawakutahayarika. Ndivyo ambavyo wakati wote kiongozi aliposimama alisema taifa hili linamtaka Bwana, taifa hili litamtegemea Bwana, taifa hili halitategemea akaunti ya BOT, halitategemea wasomi wa University of Europe, lakini taifa hili litakuwa salama watakapomtegemea Bwana. Nami ninasema mchana wa leo, msingi umeshajengwa.
Sema msingi umejengwa. Kinachofuata ukuta usimame kwenye msingi. Ukuta usimame kwenye msingi. Hata upepo mbaya utakapokuja, bado tunao msingi imara, na msingi wetu ni Yesu Kristo. Yesu akiwa pamoja nasi, tutavuka salama, tutaenda salama. Mwenye imani aseme amen, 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 amen. Nasema na watu ambao mioyo yao imeguswa. Wakati ambapo Yohana alikuwa ni mfariji wa watu, baada ya upanga kupita kwenye shingo lake, wale watu wakamwendea Kristo, wanamwambia tulikuwa na chief of comfort, tulikuwa na mfariji, tulikuwa na mtu ambaye tukipata shida anatuambia jipeni moyo. Tulikuwa na mtu ambaye tukiona hali ni mbaya anasimama juu ya kilima, anaita sauti, anaitoa sauti, nawe Bwana unatusaidia. La sasa hayupo. Wakati wengine wanaangalia muda, wanaona ni kama wanachelewa, wanamwambia tuondoke bwana mkubwa. Yesu anaangalia huzuni ya watu, Yesu anaangalia vilio vya watu, akaona kuna watu hawatalia na tabu yako, kuna watu hawatalia na huzuni yako wakati wewe una huzuni, lakini kwa kuwa mimi nalikuja kwa wahitaji, sitakubali kuondoka wakiwa kwenye shida hii. Akawaambia ninyi tangulieni, nendeni. Wao wakaona ni kama vile wameshinda, kumbe na wao bado wanamhitaji huyu Yesu, kumbe na wao bado wanamhitaji huyu Yesu. Mchana wa leo ni mchana wa kumtaka mfariji wa kweli, ni mchana wa kumtaka awezaye kuinua mioyo ya walioinama. Tunamhitaji awezaye kuambia bahari tulia, upepo tulia, na amani ikarejea tena. Tunamhitaji huyo. Huyo akiwepo, yeyote atakayesimama, amani inafunika anga la Tanzania, amani inatawala anga la Tanzania. Watu wa Mungu, lazima tufunguke, lazima tusimame, na lazima tujue Mungu wetu ndiye mwanzilishi. Aliyeanza safari ndiye atakayekamilisha safari. Safari ya amani ulioanza pamoja na Mungu, usimwache huyu Mungu, endelea kumtaka ili amani yako ikakamilishwe. Tuliendelea kuwa na matumaini makubwa, na mpaka sasa bado ninamwamini Mungu hajatuacha. Bado ninamwamini Mungu kwa watoto wetu. Bado ninamwamini Mungu kwa wafanyakazi. Bado ninamwamini Mungu kwa wafanyabiashara. Bado ninamwamini Mungu kwa watu wa chini. Bado Mungu anasema yeye ni muinua wanyonge. Oh, roho ya kuinuliwa isiondoke juu yako. Roho ya kuinuliwa isikuachie. Iendelee kukung'ang'ania ukainuke tena, ukaone mbele tena, ukaone mwanga tena, ukaone amani tena. Hata wakati wa njaa lazima umpate anayejua namna ya kukulisha. Narudia nasema ni lazima umpate anayeweza kukusaidia wakati wa njaa. Si kila mmoja anaweza akakusaidia. Si kila mmoja anaweza akawa sehemu ya furaha yako. Biblia inatufundisha juu ya neno hili. Ukiendelea pale chini anavyosema, endelea mtu wa Mungu.
Mstari wa pili, maandiko yanasema, kwa hiyo hatutaogopa.
Ndiyo. Kwa hiyo hatutaogopa, wana wa Mungu, msiogope. Nasema msiogope. Kuna neno mahali fulani wakati wana wa Israeli wako kwenye safari ya kuelekea kwenye nchi ya ahadi. Nchi ya ahadi haikuwa rahisi kuifikia. Safari yake kuianza haikuwa kazi ndogo vile vile. Ni rahisi watu wakasema wanavyoweza kusema, lakini hata kuanza safari haikuwa jambo rahisi. Lakini kuikamilisha safari pia haikuwa jambo rahisi. Wakati wakiwa kwenye safari, yapo yaliyoinuka ya kuinuka. Wakiwa kwenye safari yalitokea ya kutokea. Lakini Musa Alimwendea yule aliyemwambia nenda kawakomboe watu wangu. Alipomlilia Bwana alimpa mlango wa kutokea, njia ikapatikana, watu wakapita. Hata walipofika wanaona mbele yao kuna bahari, watafanya nini? Na maadui wanaotamani kuondoa uhai wao wanaendelea kuwakaribia. Wakati wanaendelea kuja, wakamwendea, mbona hivi? Musa akaenda kwa Bwana. Wakati akiwa kwa Bwana, Bwana anamwambia nenda waambie watu wako, asizimie moyo mtu yeyote, asizimie moyo mtu yeyote. Hawa wa Misri mnaowaona hamtawaona tena, nami nimesimama hapa. Hayo maumivu, hizo hisia ya kwamba utavuka, Bwana anakwenda kuziondoa. Bwana anakwenda kuziondoa. Tanzania kwa Yesu, Tanzania kwa Yesu, kanisa kwa Bwana. Lazima tumwamini Bwana. Wamama mtumainini Bwana, vijana mtumainini Bwana, wababa mtumainini Bwana. Hayo magumu, hayo mawazo ya kwamba tunaenda wapi, tutavukaje, tunaye kiongozi mwema, tunaye kiongozi mwema, tunaye kiongozi mwema. Atainua mioyo yetu, atainua mioyo yetu. Inuka kanisa la Bwana, inuka wanawake, inuka wa baba, inuka vijana. Yesu yupo. Yesu yupo. Wala usiendelee kufuatilia mengine, utajikuta unajinajisi. Wakati wa magumu, ziba masikio yako ya nje, fungua masikio yako ya ndani, Bwana akusemeshe. Wapo watakaosema ya kusema, wapo kila mmoja na namna yake, kila mmoja na namna yake. Kama baba yako wa kiroho, nikusii kwa jina la Yesu, hiki si kipindi cha wewe kuongea ya kuongea, ni kipindi cha kumwambia Mungu ninakuhitaji. Ni kipindi cha kunyamaza na kumwona Mungu kama dira yako. Waweza kuongea, Mungu anakutazama. Waweza kuongea, marafiki wanakushangilia, lakini kumbuka, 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 usihukumu, kuna kuhukumiwa. Tamani kuachilia ili uachiliwe. Tamani kuachilia ili uachiliwe. Natamani kuona watu wa Mungu wenye viwango vyenye kumjua Mungu, wenye viwango vya kusababisha furaha isikome kwenye maisha yao. Nasema kabisa kutoka moyoni, tunamhitaji Mungu kuliko kitu kingine chochote. Tunamhitaji Mungu kuliko unavyofikiria. Tunamhitaji Mungu kuliko unavyodhania. Wapo ambao hawakutamani kuona siku zote taifa hili linatokea. Wapo ambao hawakutamani kuona siku zote cha kwako kinakufaidisha. Una cha kwako lakini hauko huru. Una cha kwako lakini ni mtumwa. Inamhitaji mtu mmoja ambaye ni kama vile hayahitaji maisha yake, ni kama vile haoni umuhimu wa yeye kuishi, lakini amejitoa ili wewe ufurahie kilicho cha kwako, ili wewe ufurahie shamba lililo nyuma ya nyumba yako, ili wewe ufurahie kile unachokitolea jasho, uone faida yake. Ni lazima Mungu amuinue mtu. Lazima, lazima. Bila hivyo hayupo awezaye kuliondoa giza. Hayupo awezaye kuliondoa giza. Mstari ule unaendelea, anasema
Mstari wa pili, kwa hiyo hatutaogopa ijapobadilika nchi, ijapotetemeka milima moyoni mwa bahari.
moyoni mwa bahari, kwenye kilindi, kwenye source, kuna mahali unafika unasema, kuanzia hapo ndipo mwanzo wangu wa kufanikiwa. Halafu ndipo ile hali inatoweka ghafla, kwenye vilindi vya moyo wa bahari, kwenye vyanzo Vinavyoweza kukusababishia ukacheka, vyanzo vinavyoweza vikakusababishia ukajiona ni mtu katikati ya watu. Unastahili heshima, unastahili kuitwa mtu. Mtu wako ulioondoka unarejeshwa. Unaporejeshwa unaona una haki ya kutembea, una haki ya kusema, una haki ya kukataa, maana una utu wako. Unaondolewa utu wako. Ninamtamani Mungu arejeshe utu wako, arejeshe heshima yako. Hii heshima ninayoisema, kuna mtu mmoja hajaelewa ninasema nini, lakini Mungu anachonishuhudia, heshima yako ni ya muhimu, utu wako ni wa muhimu. Ukiwa na utu wako, hata kama mfukoni huna chochote, unayo furaha, unayo amani, unajisikia. Ukiwa na heshima yako unasikia ninayo heshima, hata kama mfukoni huna chochote, unajisikia baraka tu, maana unaona heshima yako ipo, unaona heshima yako unayo. Heshima ikiondolewa, hata kama you have millions of money, you are nothing. Hata kama una mabilioni ya hela, lakini umeondolewa utu wako, umeondolewa heshima yako, hayana faida kwako, hayana faida kwako, hayana faida kwako. Biblia inatukumbusha ni heri ya tonge kavu pamoja na amani kuliko tonge lililonona. Wakati una matumaini, wakati una furaha ya kweli. Wana wa Mungu, furaha haikai kinywani. Wana wa Mungu, furaha haikai kwenye wallet. Furaha ya kweli inakaa ndani ya moyo wako. Hata kama kwa nje unaonekana umechoka, lakini ikiwa moyoni una furaha, utu wako utaendelea, utu wako utaendelea, utu wako utaendelea, utu wako utaendelea. Hata kama jana ukupata, bado matumaini ya kuamka kesho na kusema ninakwenda kutafuta tena, yataendelea kuonekana, yataendelea kuwepo, maana ndani ya moyo wako unayo amani, unasikia utu wako upo. Oh my God. Natamani mtu mmoja ambaye alikuwa anasema nitafanya nini. Nilikuwa naangalia mahali, baadaye nikaondoa hiyo channel, nikatamani nisikie kitu kingine, natamani nisikie kitu kingine, natamani nisikie kitu kingine. Lakini wakati unatamani kusikia kitu kingine huko, unakutana na wengine wanavyoweza wakakejeli. Sikiliza nikuambie, hapa duniani Biblia inasema si lazima uyapate mema tu, lakini uwe tayari kupata hata mabaya. Kwa hiyo ni muhimu psychological, yani ujiandae kisaikolojia, ili unapopitia wakati huo tayari una nguvu za kuishi, tayari una uwezo wa kuhandle jambo hilo, ya kwamba niko duniani, ninaweza kupata mema na ninaweza nikapata na mabaya. Lakini katika vipindi vyote napaswa moyo wangu utambue Mungu yupo. Napaswa nitambue moyoni mwangu ninaye awezaye kuniambia sitakuacha, sitakuacha ujapopita katika haya. Biblia inasema ijapotikisika milima, milima, maana yake kuna watu ambao wanaweza wakawa ni magiant zaidi yako, lakini wanapoguswa wanaweza wakasheka, wakatetemeka mpaka ukasema kama huyu ametetemeka, mimi nitakuwa wapi? Ijapotetemeshwa milima, ijapofika mahali na kuona sina namna, kumbuka Mungu kwako awe kimbilio. Mungu kwako awe kimbilio. Na atakapokuwa kimbilio, Biblia inamsema atakuwa ni msaada. Nasema atakuwa ni msaada, msaada uonekanao tele wakati wa mateso, wakati wa kulia kwako, wakati wa kukosa furaha kwako, uko msaada, uko msaada, Uko msaada. Wanangu, ninasema uko msaada. Mchana wa leo nimesimama kukutamkia ya kwamba upo msaada. Nasema tena upo msaada. Anza kuilazimisha akili yako na kuiambia ninao msaada. Anza kuiambia nafsi yako ninao msaada. Anza kuiambia miguu yako isichoke, iinuke, msaada upo. Anza kuiambia mikono yako isife nguvu, msaada upo. Na Bwana anakwenda kukuinua, na Bwana anakwenda kukushika, na Bwana anakwenda kuwa na wewe. Anayenielewa mpe Bwana makofi, makofi mazuri kwa jina la Yesu aliye hai. Kanisa linalo neno la kusema juu ya taifa. Kipindi hiki taifa linategemea kanisa. Na ndio maana unaweza ukaona sherehe zingine zote zimeambiwa hapana, lakini bado utaona kwenye majukwaa ya maombolezo wako waimbaji wanaimba, wanakwaya wanaendelea kumtaka Bwana, wanasema Bwana likumbuke taifa. Mengine yote yatapita, lakini Mungu wetu atapita. Nasema huzuni nayo itapita, maumivu nayo yatapita, machungu nayo yatapita. Na ndio maana nimesema tutayaacha mengine, lakini tutaendelea kusema Mungu usituache, Mungu uwe na sisi. Wanaotuvizia Bwana ukawavizie, ukawavizie. Ndio maana mahali fulani Biblia inasema waviziao wanakwenda kuviziwa. Kama kuna watu walikuwa wanavizia taifa letu, Mungu bado hajaliacha taifa letu. Nasema Mungu hajaliacha taifa letu. Nasema Mungu hajaliacha taifa letu. Bado Mungu analo taifa hili. Bado Mungu analo taifa hili. Nasema bado Mungu analo taifa hili. Na nikueleze mtu wa Mungu kabisa, usiogope. Usiogope. Narudia tena nasema usiogope. Hata ukikaa na familia yako, waambie changamkeni, tunaye mteteaji wetu. Waambie watoto msiogope, tunaye awezaye kutushika kwenye kipindi hiki. Mungu wetu anaweza. Nasema na kanisa la Bwana, Mungu wetu anaweza. Mungu wetu yuko upande wetu. Mungu wetu hayupo kutuacha tukaangamia. Yeye ni Mungu atuponyaye. Narudia ninasema yeye ni Mungu atuponyaye. Yeye ni Mungu atuponyaye. Mstari wa 3 anasema nini?
Mstari wa pili anamalizia anasema, ijapotetemeka milima moyoni mwa bahari, maji yake yajapovuma na kuumuka, ijapopepesuka milima kwa kiburi chake.
Ijapopepesuka milima, ijapopepesuka, ijapopepesuka, maana yake ijapoyumba, ijapokosa mwelekeo milima. Naposema milima ninawakilisha roho. Kuna wakati watu wanaweza wakayumba, wanayumbishwa na mambo, wanaona ni kama sasa matumaini yameondoka, ni kama vile hakuna tena namna ya kufanya. Lakini nipo hapa kukusemesha kwa jina la Yesu aliye hai. Nipo hapa kukusemesha kwa jina la Yesu aliye hai, ya kwamba pamoja na wingu hili lililotanda, roho yako ikaimarike. Roho yako ikaimarike. Nasema roho yako imarike. Kuna mahali mwimbaji akasema, roho yangu na imwimbie Bwana, roho yangu na imwimbie Bwana. Nyota, ngurumo na vitu vyote viumbwavyo, anasema roho yangu imwimbie Bwana. Mchana wa leo kanisa, tusiache kumwita Bwana. Mwelekeo wa taifa hili hauko kwingine, mwelekeo uko kwa kanisa. Nasema mwelekeo upo kwa kanisa. Kuna mahali fulani kuna neno linasema Kitabu cha Isaya ya 25 mstari ule wa 4. Isaya ya 25 mstari wa 4.
Sema, maana umekuwa ngome ya maskini, ngome ya mhitaji katika dhiki yake, mahali pa kukimbilia wakati wa tufani, kivuli wakati wa hali, wakati uvumapo upepo wa watu watishao, kama dhoruba ipigayo uta.
Kama dhoruba ipigayo ukuta. Maana umekuwa ngome ya maskini. Maskini ni nani? Na katika wakati huu ambao wengine wamejaribiwa, ninakuombea kwa jina la Yesu, usijaribiwe. Nakuombea kwa jina la Yesu, Bwana akakupe busara na hekima. Nakuombea kwa jina la Yesu, Bwana akakutetee kwenye tufani. Tufani hata tungeliita mama, baba, haitawezekana. Walipomlilia Mungu katika taabu zao, Mungu aliwaponya. Mungu aliwatoa kwenye shida. Mungu aliwanyamazishia misiba na vilio vyote. Mchana wa leo tunakwenda kumlilia Bwana. Mchana wa leo tunakwenda kumwambia Mungu, bado utabaki kuwa Mungu. Hata tufani lingetokea aina gani, halitatubadilisha. Mahali fulani Biblia inasema ni kitu gani kinachoweza kutuondolea upendo wa Mungu Baba? Je, ni dhiki? Ni kuachwa? Ni njaa? Au ni kupatwa na haya yanayotupata? Mioyoni mwetu tukatae, tuseme la hasha. Yatatokea, lakini bado iko njia, iko njia, iko njia. Nasema iko njia. Anayenielewa nasema iko njia. Anayenielewa nasema iko njia. Wangapi wananielewa mchana wa leo? Wangapi wananielewa mchana wa leo? Nataka nimalizie kwa neno hili. Kile kitabu cha Mathayo sura ile ya 8. Mathayo sura ya 8 mstari wa 26. Mstari wa 26. Mathayo sura ile ya 8. Mathayo sura ile ya 8 na ule mstari wa 26. Usome pale.
Akawaambia, mbona mmekuwa waoga, enyi wa imani haba?
Ndiyo. Ndiyo.
Mara akaondoka, akazikemea pepo na bahari, kukawa shwari kuu.
Akaondoka. Tunaye awezaye kuyakabili maumivu yetu. Tunaye awezaye kukabili changamoto zetu. Biblia inasema akaondoka. Anaondoka kwenda wapi? Biblia inasema akazikemea pepo na bahari, zikawa shwari. Tunaye awezaye kukabili maumivu ya moyo. Na akayambia, mwachilie huyu, na ukaiona amani ya moyo wako. Mwachilie, ukaona ushindi wako unarejeshwa. Tunaye. Mbona watu wenye imani haba? Maana yake imani isiyokuwa na matokeo, imani isiyokuwa na matunda, imani isiyokuwa na matendo, Biblia inaitafasiri ni imani Haina chochote, japo ni imani. Unamwamini Yesu lakini uamini kwamba anaweza kukuponya. Lazima ukimwamini Yesu, amini anaweza kutenda jambo jipya. Amini anaweza kuinua kilicholala. Amini anaweza kurejesha kilichoibiwa. Amini anaweza kufufua kilichopoteza uhai wake. Pamoja na yote, usiwe mwenye imani haba. Ana uwezo wa kuambia upepo tulia, tulia. Ndio maana mchana wa leo tutakapomwambia wewe utabaki kuwa Mungu, tunakuamini, anakwenda kuyaambia machungu toka, anakwenda kuambia maumivu toka, anakwenda kuambia wale wanaokuvizia ili wakutende mabaya toka. Kwa nini? Kwa sababu umerejesha tumaini lako katika yeye, umerejesha imani katika yeye. Kwa kuwa umeamua kumtwika fadhaa zako, anayo nguvu, anayo nguvu ya kukuinua upya, ya kukufanya ukawa mpya. Napomalizia ule mstari wa 27, kuna neno pale anasema
Mstari wa 27 maandiko yanasema, wale watu wakamaka wakisema,
ndiyo, wale watu wakamaka wakisema,
huyu ni mtu wa namna gani
huyu ni mtu wa namna gani
hata pepo na bahari za mtii?
hata mateso, maumivu, masumbufu na kadhalika vinaweza vikasalimu amri? Huyu ni mtu wa aina gani? Huyu ni mtu wa aina gani? Natamani wanaotuzunguka waseme Watanzania wana mtu wa aina gani anayeweza akawafanya wakatulia kwenye wakati huu, anayeweza akawafanya wakaamka tena wakaenda kwenye biashara zao kama hawakuwa kwenye shida, ambaye anaweza akaamsha watoto wetu hata wakaendelea na kusoma bila mashaka. Wana mtu wa aina gani? Lakini wapate jawabu, tunaye tunayemtegemea, yule ambaye tulimsema wakati dunia imeinama, sisi tulimsema. Yule ambaye wengine walimwona hafai, sisi tulimsema. Na kwa sababu hiyo aweza kutuponya na yote, aweza kutuondolea huzuni, aweza kutuondolea maumivu, aweza kutuondolea aibu, aweza kuwafukuzia mbali wabaya wanaotusubiri watuumize. Bwana anaweza akatuinulia ukuta wa moto ukatuzingira mchana na usiku, tukaendelea kumwona Bwana, tukaendelea kumwinua Bwana, tukaendelea kumwona Bwana. Ninaomba Mungu asituondolee ukuta huo, uendelee kutufunika, uendelee kutuzingira, uendelee kutuhifadhi katika jina la Yesu aliye hai. Simama kwa miguu yako mahali ulipo. Simama kwa miguu yako mahali ulipo. Sisi hatuna kinachoweza kutufanya tukasema sasa tuko salama zaidi ya Mungu wetu. Narudia nasema na kanisa la Bwana Tanzania, hakuna kinachoweza kikatufanya tukawa na amani, tukawa na utulivu, tukaendelea kuwa na mshikamano zaidi ya huyu Mungu ambaye ninamleta kwako mchana wa leo. Kwa hiyo tutaendelea kusema ni wewe, ni wewe, maana haulinganishwi kamwe na kitu chochote, halinganishwi. Na ninataka nikuhakikishie, utakaposema kutoka moyoni, utakaposema kutoka moyoni, kuna jambo jipya Mungu analifanya ndani yako. Kuna uumbaji mpya Mungu anaufanya ndani yako. Ninasema na watu, nasema kuna uumbaji mpya Mungu anaufanya ndani yako. Kuna jambo jipya linalokwenda kutendeka tena. Hofu inakwenda kuondoka, maumivu yanakwenda kuondoka.
Mabaya yanakwenda kuzuiliwa. Katika kipindi chote ambacho tunaendelea kukaa katika hali ya kumtafakari Mungu, unajua unapopitia kwenye wakati mgumu ni pale ndipo unapewa nafasi ya kutafakari. Haiwezekani ukapata tafakuri kwenye hali ya kukimbia kimbia, haiwezekani. Utatafakari wakati wa kutulia.
Inua kanisa, ayarabashaka, esakoriara, rapayarabasha, eseteriarabas, akoyanaraba, iseteriama, ayarabosha, ayarabosha, iseteriara, akoyabasatoya. Bwana inua, inua, Bwana inua mioyo, inua Bwana, inua Jehova, inua mwenye uwezo, inua mwenye nguvu, inua Bwana, Baba inua, inua Yesu, inua, inua, inua mioyo yetu, inua kanisa, inua taifa. Tunakuomba Bwana, wewe ni nguvu zetu, wewe ni mteteaji wetu Bwana, tunaomba uweza wako, inua, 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 inua Bwana. Moto wa Bwana, inua mioyo iliyoinama, inua maisha yetu yaliyoinama. Bwana, inua Tanzania, inua kanisa la Tanzania, inua Bwana, inua, inua, inua. Oyakayara, resayarabasha, akosekete, amasayarabasha, akosakoya, resakoya. Mioyo yetu ita hapa Bwana, gusa mioyo yetu, gusa mioyo yetu, gusa mioyo yetu. Gusa, gusa, gusa kwa uwezo wako, gusa kwa nguvu zako Bwana, gusa, inua maisha yetu tena, inua mioyo yetu Bwana, inua mioyo yetu, inua mioyo yetu tena. Arayaraba, ayarabosha, iseteriara, eshatoriabasha, esiriamaraba, arabashaka, ayarabasha, kwa damu ya Yesu. Bwana, inua tena, inua tena, naita wingu lako, naita uwezo wa Roho, ila mashaka mioyo iliyojaa hofu, Bwana ondosha, Bwana ondosha, ondosha sotoyama kwa damu ya Yesu. Bwana mwenye haki, inua mioyo yetu tena, inua maisha yetu, inua Bwana kanisa lako, inua kanisa lako, inua taifa letu Bwana, inua taifa, inua taifa letu, inua Bwana. Oya sataya yesaya.
Kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Biblia inasema tuendelee kumkimbilia Bwana kwa jina la Yesu, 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 katika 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 jina la Yesu, kwa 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 jina la Yesu, katika jina la Yesu, Bwana mwenye nguvu, katika jina la Yesu, pokea uzima kwa jina la Yesu. Bwana akibariki katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa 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 jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mwambie Bwana usinyamaze. Mwambie Yesu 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 usinyamaze. Katika jina la Yesu. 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 Pokea kwa ajili yako. Pokea kwa Bwana. Kwa jina la Yesu. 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 Katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Inuka kila mmoja mahali ulipo. Inua mikono.